لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا Muhammad وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ni Shaaban tarehe 10 Shaaban mwaka 1447 Hijria, sawa na tarehe 29 mwezi wa kwanza mwaka 2026 Miladia. Yaqulu العلامة حافظ ابن أحمد الحكمي رحمه الله تعالى في كتابه معارج القبول بشرح سلم الوصول إلى علم الأصول في التوحيد. وعن قتادة رحمه الله تعالى قال: قالت بنو إسرائيل: يا رب أنت في السماء ونحن في الأرض، فكيف لنا أن نعرف رضاك وغضبك؟ قال: إذا رضيت عنكم استعملت عليكم خياركم، وإذا غضبت استعملت عليكم شراركم. Bado Sheikh rahimahullahu ta'ala anaendelea kuleta dalili za kuonesha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu mbinguni. Ipokewa na Qatada rahimahullahu ta'ala qal: qalat banu Israil, Banu Israil walisema, ya rabbi anta fi samaa wa nahnu fil ard, e Mola wangu wewe uko juu, uko mbinguni, wa nahnu fil ardhi, na sisi tuko katika ardhi duniani. Fakaifa lana an na'rifa ridhaka wa ghadabak, vipi tutajua radhi zako na kuchukia kwako? Qala idha raditu ankum istamaltu alaykum khiyarakum, nikiwaridhia nitawawekea viongozi wale wabora wenu. Wa idha ghadhibtu, nikighadhibika, ista'maltu alaykum shirarakum, nitawawekea viongozi wale waovu wenu. Qala Dhahabi hadha thabitun an Qatada, hii imethubutu kwa Qatada kwamba Allah subhanahu wa ta'ala akiwaridhia waja wake basi viongozi wao wanakuwa ni watu bora, khiyaruhum, wale watu walio bora, watu wema. Ama Allah akiwa na ghadhabu zake anawawekea watu waovu, wale waovu wenu ndio watakuwa ni viongozi wenu. Wa an Ikrimata rahimahullahu ta'ala qal: bainama rajulun fil janna ishtaha zar'a, baina ya kuwa mtu mmoja yuko peponi akatamani zar'a, mazao. Fayaqulu lilmalaika, Allah atawaambia malaika, ubdhuru, pandeni mazao. Fayakhruju amthalu ljibal, mazao hayo yatatoka mifano ya majabali. Fayaqulu rabbu azza wa jalla min fawqi arshihi, Allah atasema azza wa jalla kutoka katika juu ya arshi yake, kul yabna adama fa inna ibna adama la yashba'u, kula ewe mwanadamu, kwani mwanadamu hashibi. Qala adh-Dhahabi isnaduhu laysa bidhak. Qala akhrajahu Abu Nu'aym fi al-Hilya wal-Maqdisi fi al-Uluwi وعلقه الذهبي في العلو وقال إسناده ليس بذاك. قلت فيه إبراهيم بن الحكم وأبوه هو ضعيف وأبوه له أوهام، وأثره سيو صحيح. وصح في السنة للالكائي عن ثابت البناني قال: كان داود عليه السلام يطيل الصلاة ثم يرفع رأسه إلى السماء ثم يقول: إليك رفعت رأسي نظر العبيد إلى أربابها يا ساكن السماء.
Alikuwa Daud, Nabii Daud alayhi salam akirefusha sala. Thumma yarfa'u ra'sahu ila as-samaa, kisha huinua kichwa chake mbinguni. Thumma yaqul, kisha anasema ilaika rafa'tu ra'si nadhara al-abidi ila arbabiha, kwako wewe nimeinua kichwa changu nikikuangalia kama watumwa wanavyowaangalia wale wamiliki wao. Ya sakina samaa, ewe mwenye kuishi mbinguni. Qala sahha fi sunna lilalakai. Wa fi lhilya biisnadin sahihin an Malik ibn Dinar annahu kana yaqul khudhu fayaqra'u thumma yaqul isma'u ila qawli as-sadiqi min fawqi arshihi. Katika Alhilya li Abi Nuaim kwa isnadin sahih kutokana na Malik ibn Dinar rahimahullah ni kwamba alikuwa akisema khudhu, chukueni, fayaqra'u, kisha anasoma Quran, thumma yaqul isma'u ila qawli as-sadiqi min fawqi arshihi, sikilizeni maneno ya mkweli kutoka juu ya arshi yake. Qultu fihi Sayyar ibn Hatim al-Anazi qala anhu al-Hafidh saduqun lahu awham. Wa an Mujahid fi qawlihi ta'ala wa qarrabnahu najiya. Ipokewa na Mujahid fi qawlihi ta'ala wa qarrabnahu najiya qala baina as-samai as-sabi'a wa baina al-arshi 70,000 hijab fama zala yuqarribu Musa hatta kana bainahu wa bainahu hijab falamma ra'a makanahu wa sami'a sarifa al-qalam qala rabbi arini anzur ilaik. Tulimweka karibu Musa najian, hali ya kuwa ni mwenye kumwambia siri. Waqarrabnahu najiya, tulimweka karibu Musa najian, hali ya kumwambia siri. Qala Mujahid rahimahullah baina as-samai as-sabi'a wa baina al-arshi 70,000 hijab, baina ya mbingu ya saba na baina ya arshi ya Allah kuna vizuizi 70,000. Fama zala yuqarribu Musa, Allah aliendelea kumweka karibu Nabii Musa hatta kana bainahu wa bainahu hijab, mpaka ikawa baina yake na baina ya Allah kuna hijabu moja tu, kizuizi kimoja tu. Falamma raa makanahu wa sami'a sarifa alqalami qal rabbi arini anzur ilaik. Nabii Musa alipoona mahali pake Allah akasikia sauti za kalamu, qala rabbi arini, akasikia sauti ya kalamu, qala rabbi arini anzur ilaik, akasema e Mola wangu nioneshe nikuangalie. Hadha thabitun an Mujahid imam at-tafsir, akhrajahu al-Bayhaqi fi kitab al-asma'i was-sifat. Kadhalika hadha ijtihadun, sema hii ni ijtihadi yake Mujahid, lakini hakuna dalili inaonyesha hivyo. Hiyo baina as-samai as-sabi'a wa baina al-arshi 70,000 hijab fama zala yuqarribu Musa hatta kana bainahu wa bainahu hijab, hiyo haina dalili. وعن سفيان قال كنت عند ربيعة بن أبي عبد الرحمن فسأله رجل فقال الرحمن على العرش استوى كيف استوى. Ipokewa na Sufyan asema nilikuwa kwa Rabia ibn Abi Abdurrahman, mtu mmoja akamuuliza na kusema Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi. Kaifa stawa, amelingana sawa vipi? Faqala alistiwa'u ghairu majhul, istiwa si kwamba ni yenye kujulikana, haijulikani. Istiwa inajulikana. Walkaifu ghairu maqul, na hiyo namna yake hiyo haijulikani, haifahamiwi. Wa min Allahi risala wa ala rasuli albalagh wa alaina at-tasdiq. Ujumbe unatoka kwa Allah, wa ala rasuli albalagh, na ni juu ya mtume kufikisha ujumbe wa Allah. Wa alaina at-tasdiq, na ni juu yetu kusadiki na kuamini ujumbe huo. Alistiwau ghairu majhul, istiwa si kwamba haijulikani, istiwa inajulikana. Hii kama kauli ya Imam Malik, alistiwau ma'lumun, alistiwau ma'lum walkaifu majhul, ndio walkaifu ghairu ma'qul. Wa min Allahi risala, na ujumbe unatoka kwa Allah. Wa ala rasuli albalagh, na ni juu ya mtume kufikisha ujumbe huo. Wa alaina tasdiq, na ni juu yetu kusadiki na kuamini na kukubali ujumbe huo unaotoka kwa Allah. Wa an Hassan ibn Atiyah qal hamalatul arshi aqdamuhum thabitatun fil ardi as-sabi'a wa ru'usuhum qad jawazat as-samaa as-sabi'a wa qurunuhum mithlu tulihim 'alayha al-'arshu. Hadha sanaduhu dha'if, fihi Yahya ibn Abdillah al-Babulutti wa huwa dha'if. Imepokewa na Hassan ibn Atiya anasema hamalatul arshi aqdamuhum thabitatun fil ardi sabia, malaika wenye kubeba arshi ya Allah miguu yao imethubutu katika ardhi ya saba. Wa ruusuhum qad jawazat as-samaa as-sabi'a, vichwa vyao vimepetuka mbingu ya saba. Wa qurunuhum mithlu tulihim, na pembe zao ni mfano wa urefu wao. Alaiha al-arshu, juu yake kuna arsh. Hii sanadi yake ni dhaifu, ndani yake kuna huyu Yahya ibn Abdullah al-Babulutti fi al-matbu' al-Babuli wa huwa khata'un wa huwa dhaif. Katika uzuri wa al-allama hadha ni kwamba anabainisha athari ambayo ni sahihi na athari ambayo ni dhaifu. Katika jambo zuri sana, vinginevyo tungechukua tu athari hizi, lakini la, kuna athari nyingine sio sahihi kama hii. Wadhakara Ayubu Sikhtiyani dhakara al-Mu'tazila, dhakara Ayubu Sikhtiyani as-Sikhtiyani dhakara al-Mu'tazila wa qala innama madaru al-qaumi ala an yaqulu laysa fi as-samai shay. Ayubu Sikhtiyani rahimahullahu ta'ala aliwataja Mu'tazila na kusema asili ya maneno yao ni kuwa wanasema mbinguni hakuna kitu, laisa fi samai shay, huko juu ya mbingu hakuna kitu, yani Allah hakuna kitu huko juu ya mbingu, hakuna Allah. Ndio madarul qaumi, madarul qaumi an yaqulu laysa fi samai shay, hawa wanaopinga uluwullah, kwamba Allah yuko juu ya mbingu, yuko juu ya arshi yake. Asili ya maneno yao ni kwamba wanakanusha ujuu wa Allah na kusema kwamba juu ya mbingu hakuna kitu, hakuna Allah juu ya mbingu. Qala Dhahabi hadha isnadun kashamsi wuduhan, athari hii isnadi yake ni kama jua kwa uwazi. Wakalistuwana thubutan an sayyidi ahli al-Basra wa alimihim rahimahullahu ta'ala, ni kama nguzo kwa kuthubutu kutokana na sayyid ahli al-Basra na wanawachuoni wao rahimahullahu ta'ala Ayubu Sikhtiyani. Qala Adh-Dhahabi fi al-Ulu Isnaduhu kashamsi wuduhan. Wa qara Ibn al-Muhaysin rafiq ibn Kathir bimakka wa fi as-samai rizqukum wama tu'adun. Alisoma Ibn Muhaisin rafiki yake Ibn Kathir kule Makka, qauluhu ta'ala wa fi samai rizqukum wama tu'adun, na katika mbingu kuna riziki zenu na hayo mnoahidiwa. Wa anil Dhahhaki fi qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum wala adna min dhalika wala akthara illa huwa ma'ahum. Qala huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum aynama kanu. Akasema Dhahhak rahimahullah, yeye Allah yuko juu ya arshi yake na ujuzi wake uko pamoja nao hao popote walipo. Ndio maana ya aya hii, ma yakunu fi min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum, haiwi katika mazungumzo ya watu watatu illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Allah ni wanne wao. Wala khamsa, wala mazungumzo ya watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Allah ndio wa sita wao. Wala adna min dhalika wala akthar illa huwa ma'ahum aina ma kanu, wala chini ya idadi hiyo wala zaidi ya idadi hiyo isipokuwa Allah huwa pamoja nao. Qala huwa ala arshihi wa ilmuhu ma'ahum, Allah yuko juu ya arshi yake, lakini ujuzi wake uko pamoja na watu hao. Aina makanu, popote walipo, anawajua na anawaona, pamoja na kwamba yuko juu ya arshi yake. Wa fi lafdhin huwa fawqa al-arshi wa ilmuhu ma'ahum aina ma kanu, huwa fawqa al-arshi wa ilmuhu ma'ahum aina ma kanu, yeye yuko juu ya arshi Allah na ujuzi wake uko pamoja na viumbe vyake, aina ma kanu, popote walipo. Hii ndiyo maana sahihi ya tafsiri ya aya hii, ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum. Akhrajahu al-Assal wa Ibn Battah wa Ibn Abd al-Barr bi isnadin jayyid. Wa an Sulaiman at-Taymi rahimahullahu ta'ala qala law sa'altu ayna Allah laqultu fi as-sama, lau ningeuliza Allah yuko wapi ningesema yuko mbinguni. Hizi zote ni athari, ni dalili ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Na hii aya hii ndiyo dalili kubwa ya hawa nufatul ulu. Hii ma yakunu min najwa thalatha illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum, ndiyo dalili yao wanaoitegemea hawa wanaokanusha kwamba Allah yuko juu, wanategemea dalili hii. Lakini kama alivyofasiri hapa Dhahhak rahimahullahu ta'ala na wengineo katika salaf na khalaf, kwamba maana ya aya hii ni kwamba Allah yuko vile vile juu ya arshi yake, lakini ujuzi wake uko pamoja na hawa, anawajua na anawaona viumbe vyake. Haina maana kwamba yuko chini Allah. Wa an Habib ibn Abi Habib qala shahidtu Khalid ibn Abdillah al-Qisri wa khatabahum biwasit faqala ayuha an-nasu dhahhu taqabbala Allahu dhahayakum, ayuha an-nasu dhahhu taqabbala Allahu dhahayakum fa inni mudahhin bil Ja'd ibn Dirham fa innahu za'ama anna Allaha lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima subhanahu wa ta'ala amma yaquluna 'uluwan kabira Thumma nazala fadhabahahu. Ipokewa na Habib ibn Abi Habib anasema nilimshuhudia, shahidtu Khalid ibn Abdullah al-Qisri, nilimshuhudia huyu Khalid ibn Abdullah al-Qisri, wa khatabahum biwasit, akawatolea khutba kule Wasit, khutbatul Eid. Faqala, akawambia, ayuha nnasu dhahu taqabbala Allahu dhahayakum, enyi watu chinjeni wanyama wenu wa udhiya. Dhahu, chinjeni udhiya. Taqabbala Allahu dhahayakum, Allah awakubali wanyama wenu hao mnawachinja wa udhiya. Fa inni mudhahin bilja'd ibn Dirham, mimi nitamfanya udhiya Al-Ja'd ibn Dirham. Huu ni katika ruusul Jahmiya, katika ruusul Jahmiya Al-Ja'd ibn Dirham. Na Al-Jahm ibn Safwan alichukua itikadi hiyo kwa huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Kwa akasema huyo Khalid ibn Abdullah, mimi nitamfanya udhiya wangu ni huyu Al-Ja'd ibn Dirham, fa innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima. Huyu anadai Al-Ja'd anadai kwamba Allah hajamfanya Ibrahim ni khalil, ni rafiki yake, ni mwandani wake, na hajamzungumzi, hajamwambia Musa takliman, kumzungumzisha lolote. Sasa hii moja kwa moja ni kupinga aya za Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan fa innahu za'ama anna Allah lam yattakhidh Ibrahima khalila wa lam yukallim Musa taklima subhanahu wa ta'ala amma yaquluna uluwan kabira, kutakasika kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa hayo wanaosema uluwan kabira, kutakasika kukubwa ni kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yote haya ameyafanya na kuyasema katika kitabu chake. Thumma nazala, kisha akashuka huyu Abdullah al-Qisri, fadhabahahu, akamchinja huyu Al-Ja'd ibn Dirham. Hadha fi al-Bukhari fi khalqi af'al al-ibad. Kisa ni sahihi hiki, ni kisa sahihi kimetokea. Qala adh-Dhahabi wal-Mu'tazila taqulu hadha, wal-Mu'tazila taqulu hadha wa tuharrifu nass at-tanzil fi dhalik. Mu'tazila wanasema hivi, wanapinga sifa ya Allah subhanahu wa ta'ala hii ya kwamba amemfanya Ibrahim Khalil, na wanapinga sifa ya kusema kwamba Allah hajasema na kumwambia Musa hayo aliyomwambia. Kwa Mu'tazila taqulu, wanasema hivi, watuharrifu nassa tanzili fi dhalik, wanafanya tahrifu na kubadilisha nasi hii ya Qur'ani katika hayo. Wazaamu anna rabba munazzahun an dhalik, wanadai hawa Mu'tazila kwamba Allah ni mwenye kutakasa na hayo, ametakasika na ujuu, ametakasika na sifa zote za kusema na yote. Zaamu anna rabba munazzahun an dhalik, wanadai Mu'tazila kwamba Allah ni mwenye kutakasa na hayo yote, hayo ya kwamba Allah yuko juu na kwamba Allah anazungumza na kwamba Allah alimfanya Ibrahim Khalil, yote hayo wanayapinga. Waqala Abu Umar Ibn Abd al-Barr rahimahullahu ta'ala fi at-Tamhid wa ulama'u as-sahaba wat-tabi'in alladhina humila alayhim at-ta'wil qalu fi ta'wili qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalathatin illa huwa rabi'uhum wala khamsatin illa huwa sadisuhum qalu huwa 'ala al-'arshi wa 'ilmuhu fi kulli makan. Maulama wa masahaba na tabi'in, maulama wa tafsir wanasema katika tafsiri ya qawlihi ta'ala ma yakunu min najwa thalatha, wanasema huwa ala al-arshi wa ilmuhu fi kulli makan, Allah yuko juu ya arshi yake na ujuzi wake uko kila mahali. Wama khalafahum ahadun fi dhalik yuhtaju bihi, hakuna yoyote aliyewakhalifu katika tafsiri hiyo, yoyote ambaye yuhtaju bihi, hutolewa hoja kwa maneno yake. Wote wanaowakanusha ni kwamba maneno yao hayazingatii wala hayatolewi hoja. Wama khalafahum ahadun fi dhalik yuhtaju bihi. Hizo ilikuwa ni aqwal at-tabi'in, kauli za baadhi ya tabi'in kuthibitisha sifatul ulu, sifa ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko juu ya arshi yake. Dhikru aqwali tabaqatin ukhra fi sifati al-ulu, kutajwa kauli za tabaka nyingine katika sifa hii ya ujuu wa Allah. Tabaka nyingine iliyo baada ya tabi'in ni atba'u tabi'in. Idhan dhikru aqwali tabaqatin ukhra fi sifati al-ulu. An Nuh al-Jami qala kuntu inda Abi Hanifa awwala ma dhahara Jahmun, nilikuwa kwa Abu Hanifa mwanzo alipojitokeza huyu Jahm ibn Safwan. Idh jaatuhu imra'atun min Turmudh, mara alimjilia huyu Jahm mwanamke mmoja kutoka Turmudh. Kanat tujalisu Jahma, mwanamke huyu alikuwa akikaa na Jahm bin Safwan. Fadakhalat al-Kufa, akaingia mwanamke huyu al-Kufa. Faadhunnuni aqalla ma raaitu alaiha 10,000 nafs. Faadhunnuni aqalla ma raaitu alaiha 10,000 nafsin. Faqila laha innaha huna rajulan qad nadhara fi al-ma'qul yuqalu lahu Abu Hanifa fa'tihi. Asema mwanamke huyu kanat tujalisu Jahman fadakhalat al-Kufa, namdhania kwamba aqalla ma raaitu alaiha 10,000 nafsi, uchache nilivyomuona wafuasi wake ni watu 10,000, wafuasi wa mwanamke huyo. Aqalla ma raaitu alaiha 10,000 nafsi, ni watu 10,000 wafuasi wake. Faqila laha, akaambiwa mwanamke huyu, inna hahuna rajulan qad nadhara fil ma'qul yuqalu lahu Abu Hanifa fatihi, hapa pana mtu ambaye yeye anaangalia akili sana, anaangalia akili yake sana, anaitwa Abu Hanifa, mfuate. Faatatuhu, akamfuata. Faqalat anta alladhi tuallimu an-nasa almasaila wa qad tarakta dinak aina ilahuka alladhi ta'buduhu, anamwambia wewe ndiye unayewafundisha watu masala kadhaa, masala mengi, masail mengi unawafundisha. Waqad tarakta dinak, na huku umeshawacha dini yako. Aina ilahuka alladhi ta'buduhu, yuko wapi mola wako unayemwabudu? Fasakata anha, Abu Hanifa akamnyamazia. Thumma makatha 7 ayamin la yujibuha, akakaa kwa muda wa siku 7 hamjibu. Thumma kharaja ilaina waqad wadaa kitaban inna Allaha azza wa jalla fi samai duna al-ardi. Thumma kharaja ilaina, kisha Abu Hanifa akatoka, waqad wadaa kitaban, ameweka maandishi inna Allaha fi samai duna al-ardi, kwamba Allah yuko katika mbingu ambayo ni duna al-ardi. Faqala lahu rajulun araaita qawla Allahi azza wa jalla wa huwa ma'akum, unaonaje kauli ya Allah azza wa jalla alivyosema na yeye yuko pamoja na nyinyi? Qala huwa kama taktubu ila rajuli anni ma'aka wa anta ghaibun anhu. Kauli yake hiyo Allah ni kama unavyomwandikia mtu anni ma'aka, kwamba mimi niko pamoja na wewe, wa anta ghaibun anka, na hali wewe uko mbali naye, lakini unamwandikia kwamba mimi niko pamoja na wewe. Umeelewa? Huwa kama taktubu ila rajuli anni ma'aka wa anta ghaibun anhu. Hilo neno hilo la Allah ni kama unavyomwandikia mtu kwamba mimi niko pamoja na wewe, wa anta ghaibun anhu, na hali wewe uko mbali naye, lakini unamwandikia tuko pamoja, mimi na wewe tuko pamoja. Rawahu al-Bayhaqi. Thumma qala laqad asaba Abu Hanifa rahimahullah fima nufiya an Allahi azza wa jalla min al-kauni fi al-ardi wa asaba fima dhakara min tawil al-aya wa tabi'a mutlaqu as-sam'i bi anna Allah ta'ala fi as-sama. Amepokea hiyo Al-Imam al-Baihaqi, kisha akasema amepatia Abu Hanifa rahimahullah fima nufiya anillahi azza wa jalla min al-kauni fil ardi, katika aliyokanushiwa Allah azza wa jalla kuwa yuko ardhini. Amekanusha hilo kwamba Allah hayuko ardhini, yuko mbinguni. Wa asaba fima dhakara min tawili al-aya, pia amepatia katika aliyoyataja katika tafsiri ya aya hii aliposema huwa kama taktubu ila rajul anni ma'aka wa anta ghaibun anhu, pia amepatia hapo. Watabia mutlaqu sam'i bi anna Allah ta'ala fi sama. Qultu wa innama arada biqawlihi huwa kama taktubu ila ar-rajuli ila akhirih arada nafya al-hulul. Qultu adhunnu al-allama Hafidh Hakami yaqul qultu, nasema wa innama arada biqawlihi huwa kama taktubu ila ar-rajuli ila akhirih arada nafya al-hulul. Amekusudia Abu Hanifa kwa kusema kwake huwa kama taktubu ila ar-rajul, neno hilo la Allah wa huwa ma'akum, ni kama unavyomwandikia mtu na kumwambia kwamba mimi niko pamoja na wewe na hali wewe uko mbali naye. Amekusudia nafi al-hulul, kukanusha hulul, aqidatul hulul. Aqidatul hulul ni itikadi ya kikafiri ya ghulatu sufia, kwamba Allah yuko ameingia ndani ya baadhi ya viumbe vyake. Kuna baadhi ya viumbe vyake Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani yake. Hii ni aqidatul hulul ambayo wanayo wale ghulatu sufia, wanadai hivyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yuko ndani ya baadhi ya viumbe vyake. Wa illa farabbuna tabaraka wa ta'ala sawaun indahu alghaibu wash-shahada was-sirru wal-alaniya. Vinginevyo Mola wetu tabaraka wa taala sawa indahu alghaibu, ziko kwake siri, washahada na vilivyo dhahir, wasirru walalania, siri na dhahir vyote viko kwake Allah azza wa jalla. Wa an Abi Muti'in al-Hakam ibn Abdillah al-Balkhi qal sa'altu Aba Hanifa amma yaqulu la a'rifu rabbi fi as-sama au fi al-ardi. Nilimuuliza Abu Hanifa kuhusu anayesema sijui Mola wangu yuko mbinguni au yuko ardhini, sijui, mutawaqif yani. Nilimuuliza Abu Hanifa kuhusu mtu anayesema la a'rifu rabbi fi sama au fi al-ardi. Qala idha ankara annahu fi samai au fi al-ardi faqala qad kafara. Anayepinga kuwa Allah yuko mbinguni au ardhini akasema qad kafara, huyo amekufuru. Lianna Allah ta'ala yaqul arrahmanu ala al-arshi istawa Wa arshuhu fawqa samawati. Sasa vipi mtu atasema sijui Allah yuko mbinguni au yuko ardhini, wakati Allah amethibitisha aya hii moja, tena ameirudia mara kadhaa, Arrahmanu ala arshi istawa, Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Wa arshuhu fawqa samawatihi, arshi yake iko juu ya mbingu zake. Sasa utasemaje sijui kwamba Allah yuko mbinguni au yuko ardhini? Sijui. Faqultu innahu yaqul aqulu ala al-arshi istawa, nasema kwamba Allah amelingana sawa juu ya arshi yake. Walakin qal la yadri al-arshu fi sama au fi al-ardi, lakini alisema sijui arshi iko mbinguni au iko katika ardhi. Qala idha ankara innahu fi sama faqad kafara. Pia anayepinga kwamba Allah iko mbinguni au haiko mbinguni, huyo pia amekufuru, sababu moja kwa moja anapinga aya hizi za Allah. Hakuna aya iliyosema kwamba arshi iko ardhini. Tumefahamu? Qala idha ankara innahu fi sama faqad kafara. Rawahu Sheikh al-Islam al-Ansari fi al-Faruq, wa rawa al-Maqdisi anhu rahimahullah ta'ala annahu qala man ankara anna Allah azza wa jalla fi as-sama faqad kafara. Huu pia ni msimamo wa Rabi'u Sunna rahimahullah ta'ala. Anayepinga kwamba Allah azza wa jalla yuko mbinguni, huyo amekufuru. Kwa hiyo hii ndio itikadi sahihi ya Ahli-Sunna wal Jamaa min as-sahaba wat-tabi'in wa atba'i at-tabi'in na wengineo waliokuja nyuma. Ahli-Sunna wal Jamaa, hii ndio itikadi yao iliyo na dalili zaidi ya 1000, dalili za Qur'ani na Sunna, maneno ya masahaba, maneno ya tabi'in na atba'u tabi'in, adilla kathira. Naqifu huna. Wallahu a'lam, wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in.